Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Moja, tukio hili la ufunguzi wa barabara ya uwanja wa ndege Kiembe Samaki na jamani, sisi wengine tutatangulia katika Kiembe Samaki kule.
Kujenga ni swala moja, lakini kutunza ni muhimu zaidi. Napenda kusema kwamba njia za kutembea za watembea wa miguu tulizozijenga, madhumuni yake ni watembee watu kwa miguu, au watu wamegeuza ndio maegesho. Unafanya shughuli zako dukani, umeweka gari yako katika njia ya wapita kwa miguu. Hii haiwezi kuwa hivyo, tusivumilie swala hili. Lakini vile vile ningependa mfuko wa barabara utumike vizuri katika kuhakikisha hii maintenance, tunasema preventive maintenance. Tusije tukakuta kwamba rangi hizi zinazopigwa baada ya muda zimeshachakaa, tunangoja mpaka barabara ijengwe upya. Maana ya maintenance ni kwamba njia ibaki kama mpya kila siku. Panapogongwa mti wa taa ukarekebishwa, panapofifia rangi kapigwe tena, pale ambapo pamechimbika kidogo pakazibwe, pale ambapo madereva wetu wamegonga katika hivi viguzo vya pembeni hivi parekebishwe mara moja. Isiwe shagonga basi kila mtu unapita, kila mtu anaona hii si kazi yake, hii hatutojitendea haki. Kwa hivyo ningependa nikumbushe hili, lazima tufanye maintenance katika njia zetu hizi kila wakati. Lazima mji uwe mzuri, uwe msafi. Kwa hivyo tutafanya program maalum ya kuhakikisha kwamba kila pembeni mwa barabara mpya hizi kwanza kunapatikana taa. Hatuwezi kuwa na njia mpya lakini kiza kitupu, lazima tupate taa. Kwa hivyo lile ombi lililotolewa kutoka Tumbatu kule, isiwe Tumbatu tu, hizi barabara za mjini hapa za ndani zote tuziwekee taa za pembeni. Lakini na kule Tumbatu kuanzia sasa tusijenge barabara yoyote bila ya taa za barabarani. Kama tunajenga barabara ya kutoka Tunguu mpaka Makunduchi ina taa za barabarani, kwa nini hizi barabara ndogo zitushinde kufanya hivi? Kwa hivyo ningependa niseme kwamba sasa hivi barabara zetu ziendane na mazingira ya pembeni mwa barabara. Tuwe tuna majengo mazuri, wakazi wahamasishwe. Wakati mwingine wala sio swala la kusema tu serikali ifanye. Kila mwenye duka aambiwe mbele yake, mbele ya duka lake kuwe kuna usafi. Hawatupinga, wanapenda usafi. Kinachohitajika ni kuhamasisha tu.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.